Kila mwanadamu anatarajia usingizi. Usingizi ni jambo zuri sana, lakini ni mbaya sana kulala usingizi na kumwota mtu aliyekufa. Tafadhali, ikitokea umeota ndoto ya namna hii, chukua hatua haraka sana. Nitakueleza mambo yafuatayo, mambo ya kutisha ambayo yatakupata na watu wamekwisha kupatwa na mambo mabaya baada ya kuonekana ya kwamba walilala usingizi wakaota ndoto mbaya wakashindwa kuchukua hatua. Kwa nini unaota ndoto ya mtu aliyekufa? Jambo la kwanza ni mbingu inakupa taarifa juu ya kipindi kinachokuja mbele yako. Shetani hawezi kukuotesha ndoto na akataka ukumbuke. Kitendo cha kuikumbuka ndoto yako, Mungu aliyeumba mbingu na nchi anataka uchukue hatua. Na kwa nini Mungu anasema kwa njia ya ndoto? Naomba ukumbuke ya kwamba sisi binadamu ni watu wenye mawazo mengi sana. Hata wewe unayenisikiliza hapa, kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna mambo mengi unayafikiria. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuelewa ama kuisikia au kuitambua sauti ya Mungu katikati ya shughuli nyingi. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba walipokea lile neno, lakini walisongwa na shughuli nyingi. Na pia maandiko matakatifu yanaonya katika kitabu cha Mathayo, yanasema ya kwamba msalipo, ingieni katika chumba cha ndani. Maanake ni ngumu sana kukaa rohoni kama una mawazo mengi. Sasa Mungu anatumia nafasi hiyo kuzungumza na sisi katika ndoto. Ninakuomba unapokwenda kusikiliza ujumbe huu, naomba uchangie kwa kusubscribe pamoja na kushare, kulike na kucomment. Ndoto ya kwanza ambayo unaweza ukaota, unaota unazungumza na mtu aliyekufa, ni ndugu yako. Baada ya kifo chake tu unaanza kuota ya kwamba unazungumza naye, lakini mazungumzo yake yanakupa furaha sana. Tafadhali usifurahie, hii ni ndoto mbaya sana kwako. Lakini pia mtu mwingine anaota ya kwamba anaitwa na mtu aliyekufa, anaitwa na unasikia kabisa anakuita. Ndoto hii pia ni mbaya sana kwako, hata kama utaifurahia. Lakini mwingine anaota amesimama na mtu aliyekufa au anatembea na mtu aliyekufa. Na mwingine anaweza kuota ya kwamba anaitwa na mwanafunzi au rafiki yake kipenzi sana, anamwita wakati alikufa. Au unaota ya kwamba kuna sehemu upo lakini mtu aliyekufa anakutokea, na mtu huyu anakueleza mambo mazuri na mambo yenye mafanikio, lakini pia wewe unamfurahia sana mtu huyo. Na kuna mtu mwingine anamwota babu yake, mtu mwingine anawaota ndugu zake, ndugu waliokwisha kufa zamani unawaota. Pendwa, nataka nikuambie kwamba ndoto hizi ni mbaya sana. Mimi nitakwambia matokeo uliyoyapata baada ya kuziota ndoto hizi. Jambo la kwanza unalopaswa kuchunguza, kwa nini unaota ndoto hizi? Upo karibu na fursa ya namna gani? Inawezekana ndoto hizi unaziota wakati ambao unatakiwa kupata fursa fulani, kazi, ama upo kwenye masomo, ama upo shule, ama kuna kitu fulani kizuri kimejitokeza, ndipo utaona ndoto hizi unaziota. Au zikifululiza sana, nitakwambia zina maana gani katika maisha yako. Kwa hiyo mpendwa, naomba nikwambie kwamba ikitokea unaota ndoto kama hizi, naomba ujue ya kwamba upo katika wakati mgumu sana unaokuja. Una kipindi kigumu sana kinakuja mbele yako. Haijalishi unayemuota ni mtu ambaye alikusaidia sana, haijalishi ni ndugu yako, mama yako mzazi, ama mtu wa karibu sana. Jiulize swali, kwa nini unamuota? Nitakwambia vitu ambavyo unaviota na ni vitu vya hatari sana. Moja kwa moja, kabla sijaweza kutafsiri ndoto yako, ninaomba nikuonyeshe maandiko kadhaa hapa uweze kufahamu na uweze kutambua Biblia inasema nini juu ya watu waliokufa. Lakini pia ninaomba unisikilize vizuri sana. Katika ndoto hizi sitafsiri kwa habari ya ndoto za watu wanaolishwa vitu ama watu walioko makaburini na waliokufa, ninatafsiri kuitwa ama kutokewa na mtu ama unamwona mtu aliyekufa anakujilia. Hicho ndicho ninachokitafsiri ama anakuita. Ninaomba usikilize maandiko matakatifu yanavyosema. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Na Biblia inasema ya kwamba wala hawana ijara, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Naomba uyatambue maandiko haya, yanasema hawajui. Sasa kwa nini wanaonekana wanakuita wakati Biblia inasema hawajui neno? Hivi unaelewa tafsiri ya hawajui neno? Hawana cha kukuambia wala hawawezi kusema. Lakini tafsiri nyingine inasema ya kwamba hawana ijara. Nini tafsiri ya ijara? Nini tafsiri ya ijara? Tafsiri ya ijara ni ajira ya siku. Mungu anatuonyesha ya kwamba hakuna malipo yote utakayoyapata mazuri kuzungumza na mtu aliyekufa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 12, Mungu anasema ya kwamba anakuja upesi kumlipa kila mtu ujira wake. Sasa hakuna ujira utakaoupata wewe kutoka kwa Mungu kwa kuzungumza na wafu, isipokuwa mazungumzo hayo yatahesabiwa kuwa ni laana. Biblia inatuonyesha ya kwamba Mungu hamtumii mfu, mtu aliyekufa, kuzungumza na wewe. Naomba nikuulize swali, Mungu atoke mbinguni aingie kwenye kaburi amtume mtu aliyekufa aje kuongea na wewe uliye hai? Sasa ukisoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Luka 15, mtu mmoja pale aliwahi kusema ya kwamba ninaomba umtume mtu kutoka kwa wafu aende akazungumze na ndugu zangu. Akasema kwamba hata kama tukimtuma mtu kutoka kwa wafu hawatasikia. Maanake Mungu alikataa, hawezi kumtuma mtu kutoka kwa wafu akazungumza na wanadamu. Kwa upande wa Mungu, Mungu hatumii wafu kuzungumza ama kuajilia ninyi. Lakini pia Mungu anasema katika maandiko yake matakatifu ya kwamba huamka asubuhi na mapema kuwatuma manabii wake kwetu sisi. Lakini pia maandiko matakatifu yanatusema kwamba wasikilizeni manabii wake mtathibitika kwa Bwana. Kwa hiyo wafu ama watu waliokufa sio sehemu ya Mungu kuwatumia kuhubiri Injili ama kukuletea jambo jema. Biblia inasema kwamba hawana neno, hawana cha kukuambia kinachotoka kwa Mungu, kwa maana kwa habari ya Mungu anasema kumbukumbu lao limesahauliwa. Swali la kujiuliza, nani anatumia hawa wafu kuzungumza na wewe? Na ukienda katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba yeye si Mungu wa wafu, bali ni Mungu walio hai. Yeye si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Unaona, Mungu anakataa na kuambia mimi sio sehemu ya wafu. Hazungumzi kupitia wafu, wala hawezi kusema kupitia wafu, bali Mungu anatumia watu walio hai, wanaotembea, ila sio wale waliokufa. Ndio maana Mungu anajitambulisha kwako, anasema mimi sio Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Kwa mazingira ya Mungu kusema, anasema kwa watu walio hai, lakini sio watu waliokufa. Kwa hiyo mpendwa, ningependa nikuambia kwamba kutokewa na mtu aliyekufa ni ndoto hatari sana kwako. Ndoto hatari sana kwako. Nitakwenda kukutafsiria na nitakwenda kukusaidia kuanzia sasa, na uchukue hatua unaposikia sauti hii. Usipotaka kunisikiliza, yatakayokupata nisikilize vizuri, nitakuambia yote yatakayokupata baada ya kuonekana kwamba hautachukua hatua juu ya ndoto hii ambayo umeiota kwamba unatokewa na watu waliokufa. Sasa mpendwa, ninaomba unisikilize. Usifurahie kuota ndoto ya mtu aliyekufa anapokutokea, hata kama anazungumza maneno mazuri sana au anakuongoza kusoma Biblia. Tafadhali usimsikilize, usimsikilize. Na jambo la kwanza ambalo unalotakiwa kulifanya, huyo mtu aliyekufa, ninaomba utafute historia yake. Alikuwa ni mtu wa aina gani? Aliishi maisha ya aina gani? Na kitakacho kupata wewe, tafsiri ya ndoto hii ni hii hapa. Wewe, huyo mtu ambaye amekufa, kama ni ndugu yako, basi huyo ndugu alifanyishwa maagano na kuzimu, Alikabidhiwa kuzimu, nafsi yake iliuzwa kuzimu. Ndio maana nafsi yake inatokea kwako kwa sababu nafsi yake iliuzwa kuzimu. Ngoja nikuonyeshe maandiko ambayo yanaonyesha nafsi ya mtu inauzwa. Wafalme wa pili 17 mstari wa 17, wakatoa kafara watoto wao wa kiume na wa kike, wakafanya uchawi na uaguzi, wakajiuza wenyewe katika kutenda uovu. Naona maandiko matakatifu yanasema wakajiuza wenyewe na wakaziuza nafsi zao wenyewe. Kwa hiyo wewe kuota ndoto hiyo ya mtu huyo aliyekufa, wewe ni miongoni mwa watu walioandikwa kwenye madhabahu iliyomuua huyo mtu ambaye amekufa, ambaye unamota. Sasa nimekuambia fuatilia sana maisha yake. Alikuwa anaishije? Alikuwa na pesa? Alikuwa na mke? Je, taabu alizokuwa anazipata unazijua? Baada ya kumwota huyo mtu ukafurahia hiyo ndoto, kopi ya maisha yake na kifo chake vyote vitakuingia. Kinachokufata hapo wewe ni kitu gani? Naomba nikwambie, kinachokufata hapo wewe ni roho iliyomuua huyo mtu, imevaa sura yake, imevaa nafsi yake. Kwa kuwa nafsi yake iliuzwa kuzimu, kwa hiyo sasa wamekuja kwa sura yake. Au mashetani hawawezi kuja kwako wewe kwa sura zao, utawagundua, utawaogopa na utaomba. Kwa hiyo sasa wanakuja kwa sura ya mtu ambaye walifanikiwa kumuua na mtu ambaye waliingia naye agano. Na kama unawaota wengine ambao ni watu wazima, tafsiri yake kilichofanyika, hao watu au unawaota mababu mabibi, hao watu waliingia maagano na kuzimu. Tafsiri yake, walipoingia maagano na kuzimu, walikuingiza na wewe kwamba na wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao watakufa kifo walichokufa wao. Sasa kwa nini unamwota mtu huyu aliyekufa na kwa nini unawaota hao watu? Tafsiri yake ni zamu yako wewe sasa ndio mtu pekee ambaye unafuata. Baada ya kufa huyo, madhabahu imekulenga wewe. Na kwa nini unamwota mtu huyo aliyekufa? Tafsiri yake pia, mtu huyo naomba nikuambie kwamba hajaenda mbinguni, ila yupo kuzimu, anatumika ili kuvuna wengine, wanatumia sura yake. Mtu aliyekwenda mbinguni huwezi kumwota anakuita na huwezi kumwota amekuja kukugusa wala kukutembelea. Na moja ya vitu ambavyo huenda unaweza ukaviota ni maisha ambayo mliwahi kuishi. Utaota tu pengine ulikuwa unaongea naye wakati akiwa hai, anakukumbusha baadhi ya maneno. Unaweza ukamwota, lakini unamwota mlivyokuwa hai aliongea kitu gani? Yaani yale maneno yake yanaishi, lakini si neno jipya kutoka kwa wafu. Hapana. Kama kuna kipindi alikuwa anakusisitiza kumtumikia Mungu, utayaota hayo. Lakini sio kwamba utaota maneno yake, si utamwota amekuja. Hautamwota kwamba anakuita au hautamwota na kulazimisha kwenda mahali, ni kwa sababu yeye amekufa. Unachopaswa kukiota ni maneno ambayo mliwahi kuzungumza wakati wa nyuma, lakini si kumwota akija kwako upya kabisa. Kwa hiyo mpendwa, naomba nikuambie jambo moja. Ndoto ya mtu aliyekufa ni ndoto ambayo baada tu ya kuiota wewe utapitia matatizo yote aliyowahi kupitia huyo mtu. Na kwa mtu mwingine, ukiota ndoto hii, naomba utarajie kwamba fursa yoyote iliyoko mbele yako itakufa. Kama kuna ndoa, unaishi na mke wako kwa amani, ghafla utajitokeza ugomvi. Hata kama mke wako ameota ndoto hii, tafadhali muombee, la sivyo kitakachotokea utaelewa na mtaachana, hamtaishi au mtagombana, hamtaweza kuelewana. Au kama mpo katika familia, hamtapatana. Baada tu ya kuiona maiti, ni roho ya mauti ambayo imeachiliwa kwenye familia yako au kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako. Unaweza ukafukuzwa kazi, ukashushwa cheo, kwa sababu hiyo roho ya mauti inakwenda kuangamiza kila kitu kilichostawi katika maisha yako. Itaua, itasambaa kwenye kila kitu ambacho unadhani kuwa ndio kinakuweka mjini ama kinakupa amani. Itaua kila kitu na utakata tamaa, utavunjika moyo, hata kama wewe ni mchungaji ama ni mtumishi wa Mungu. Baada tu ya kuiota maiti, huduma yako inaweza ikafa, fursa zako, kazi zako, marafiki na watu wanaokuzunguka wanaweza kugeuka. Kama jinsi ambavyo watu wanakaa mbali na maiti, ndivyo watakavyokaa mbali na wewe. Lakini pia jambo baya zaidi litakalokupata, naomba uwe makini sana. Baada ya miezi kadhaa tu mbele, haitazidi hata 6, utapima Utagundulika una tatizo kubwa sana ambalo litakupa shida sana katika uponyaji. Tafakari, huyo ndugu unayemuota alikufa kwa ugonjwa gani? Sasa kama alikufa kwa kansa, wewe huenda utakufa kwa ukimwi. Kama alikufa kwa ukimwi, huenda wewe utakufa kwa ajali. Au kitakachotokea, utapata tatizo nzito sana ambalo utakosa majibu na halitaweza kukuachia kwa haraka. Kwa hiyo mpendwa, ndoto ya maiti, kuna jambo limekusudiwa juu yako baya ambalo sio nzuri. Kwa hiyo kuna watu wengi maisha yao yamevurugika, wameachana na wake zao, wameachana na waume zao, hawajui kwamba chanzo waliota ndoto za maiti, uliota ndugu yako aliyekufa. Kuna watu wengine wamefukuzwa kazi, kuna watu wengine wanaomba kazi hawapati, wanatafuta kazi usiku na mchana, wanafanya interview usiku na mchana, lakini hawajui ya kwamba ndoto za maiti ndo zinazuia kazi zao. Na kuna wakati mwingine ukikaribia tu kupata fursa, unaona hiyo ndoto inakuja. Ukitaka kuoa, hiyo ndoto inakuja. Ukitaka kuolewa, hiyo ndoto inakuja. Ukitaka kusafiri, hiyo ndoto inakuja. Mungu anakuambia ondoa, pambana na roho ya maiti, kwa sababu hiyo ndiyo inayezuia mambo yako yote. Sasa hatua unazotakiwa kuchukua ikiwa wewe umeokoka, jambo la kwanza, kama unasali kanisa, ninaomba umsikilize Mungu vizuri. Huenda amekuonyesha mtumishi ambaye anaweza kukufungua, lakini kwa sababu unalipenda kanisa lako sana, hujaamua kuchukua hatua yoyote. Mpendwa, ukiota ndoto hii na upo kanisani, ninaomba ujue ya kwamba hapo mahali hapawezi kukusaidia, wala kitu cha kwanza, mafundisho hayawezi kutoa hizo roho. Kwa hiyo muombe Mungu akujulishe mtumishi ambaye anaweza. Kama unaota ndoto, na utashindaje kuota mahali ambapo Mungu anataka uende? Lakini kwa yule ambaye hajaokoka au yule ambaye anasali dini zingine, ninaomba nikuambie ya kwamba ni hatari sana mchezo ambao mnaufanya kwenda makanisani kuombewa na kuacha. Ninaomba uamue kuchukua uamuzi na kuokoka, usimchezee shetani. Shetani hana mizaa katika eneo hilo. Ni vizuri sana ukaamua kuchukua maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sawa sana anavyosema katika kitabu kile cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19 pale. Hatua ya kwanza ni kuokoka, ya pili kubatizwa, na hatua ya tatu dumu kwenye mafundisho. Kitakachokutenga na hiyo roho sio maombi, ni kulifahamu neno la Mungu, kwa sababu hizi roho, kitu cha kwanza ambacho inafanya, inatumia udhaifu wako wa ufahamu, inakupiga kiufahamu, inakudhoofisha kiufahamu. Watu wengi wanakata tamaa, watu wengi wanaogopa sana maisha kwa sababu wamedhoofishwa na hizi roho. Kwa hiyo hatua unayotakiwa kuchukua ni kumwamini Yesu, kuokoka, alafu kubatizwa pamoja na kudumu katika mafundisho na kujazwa Roho Mtakatifu, na maanisha kwamba uwe mwombaji kama sisi tunavyoomba, ndivyo utaweza kupambana na hizi roho. Lakini vinginevyo kwenda kanisani kuombewa, kutafuta wachungaji, kutoa sadaka itakusaidia. Ninamaanisha ya kwamba mtu ambaye anakwenda kanisani kutafuta tu msaada wa maombi, alafu akisaidiwa anaendelea na dini yake, tafadhali usimchokoze shetani, hatokuacha tena. Matatizo yako yatazidi kuwa ni makubwa zaidi kwa wakati unaokuja. Ni mbaya sana kumtumikia Mungu na kuacha. Haitakusaidia kama hautaamua kuokoka kutoka ndani ya moyo wako na kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu. Jambo lingine, hakikisha kwamba unaacha mizaa katika kumtumikia Mungu. Acha maisha ya dhambi, mtumikie Mungu kutoka ndani ya moyo wako kabisa. Acha tabia, acha hasira, acha uchungu, acha visasi, mpe nafasi Mungu atawale maisha yako. Lakini pia usifanye vita, usiwachukie hawa watu unaowaota kwenye ndoto. Chukua hatua ya kuokoka, mtumikie Mungu. Tafuta mchungaji akuombee. Ninaomba ufunike macho yako nikuombee. Sema, Bwana Yesu, ninachukua hatua mpya ya kukuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba uniokoe. Ulitoe jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia sasa nipo tayari kuwa mtumishi wako. Ninakataa kumtumikia shetani. Ninakataa kuyatumikia maagano. Ee Bwana Yesu, ninaomba unipokee. Ninaomba unipokee katika jina la Yesu. Nisiote tena ndoto hizi. Ninahitaji msaada wako.
Nahitaji neema yako katika jina la Yesu. Ninakuamini Bwana Yesu, unaweza kuniokoa katika vita hii na katika uharibifu huu na katika madhabahu hizi za giza. Kwa jina la Yesu, tamka ninakuamini. Asante Bwana Yesu, ninakuamini ya kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Na kwa msaada zaidi unaweza kutafuta namba yangu ambayo nitakuwekea hapo. Unaweza ukanipigia nikakuombea na nikakusaidia zaidi. Ninaomba ufunike macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, amekiri ya kwamba wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yake, amekupokea. Ninaamuru kila nguvu zilizomkamata zimwachie kwa jina la Yesu, na kila roho zilizokukamata na kila madhabahu ulizounganishwa, madhabahu za watu waliokufa, zikuachie kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye mikono ya wafu, na kutoa kwenye madhabahu ya kafara, na kutoa kwenye madhabahu ya miungu, na kutoa kwenye hiyo madhabahu, na kutamkia hautakufa. Na ugonjwa uliowekwa ndani yako na huyo unayemwota, ninaamuru tapika kwa jina la Yesu. Tatizo lolote, uharibifu wowote, ninaamuru utoke ndani yako katika jina la Yesu. Chochote ambacho umetendewa na huyo mtu, amekuwekea mabaraa, ninafuta yote. Amekuwekea mikosi, ninavunja kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu katika tumbo lako, huenda limenajisiwa na hao wafu. Naachilia damu ya Yesu katika kichwa chako, huenda elimu imezuiliwa au ufahamu wako umefungwa. Ninakufungua ufahamu katika jina la Yesu. Ninavunja kila nguvu zilizokukamata akili, nasambaratisha kila madhabahu za kipepo, madhabahu za kuzimu, zikuachie haraka sana katika jina la Yesu. Hakika ninakufungua na kutenganisha na mizimu na kutenganisha na roho chafu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naachilia moto juu ya hizo roho, naachilia moto juu ya hizo madhabahu, ziachie haraka, ziachie haraka katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Natamka leo unafunguliwa, leo unawekwa huru katika jina la Yesu. Hao watu siwakaote tena, ninakata muunganiko wao, ninaondoa njia zao katika jina la Yesu. Natamka kuanzia leo, wasizuie ndoa yako, wasiharibu nyumba yako, wasiharibu familia yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Amen. Mpendwa, usipochukua hatua, kama hii ndoto umeiota upo kwenye ndoa, mtaanza kutamkiana maneno ya kufakufa tu, maneno ya kufakufa, mtatamkiana vitu vibaya, vitu vya ajabu. Kama ofisini, mtaanza kutamkiana vitu vya hatari. Hata watoto wako wanaweza kubadilishwa vinywa vyao saa hiyo hiyo, mkaanza kutamkiana mambo ya kufakufa tu. Lakini pia mtakuwa watu wa kutamani sana kujiua, mtakuwa tayari kujiua kwa sababu mmetolewa sadaka katika madhabahu za giza. Kwa hiyo ili uwe salama, tafuta wokovu. Ninakushauri usije ukajichanganya ukaenda kwa waganga kienyeji. Aliyekuloga na mganga kienyeji ni chama kile kile, na wewe kupelekwa kwa mganga kienyeji usije kadhani kule mganga anakusaidia, anakupatanisha na wanaokutesa. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji anaulizia wewe ukoo wako unaitwa nani? Unaelewa tafsiri yake? Anawaita wale wachawi waje, alafu anafanya nao suluhu. Ndio maana ukishaongea na mganga, katika suluhisho atakalokuambia, atakwambia kajengelee makaburi ya ndugu zako. Unaelewa maana yake? Tafsiri yake, nenda ukafanye mapatano na kaburi la mtu aliyekufunga. Ndio maana kujengelea kaburi la ndugu yako ama kufanya baadhi ya mila kule nyumbani, maana yake ni kwamba nenda kapatane na waliokufunga. Sasa mpendwa, kwa nini kujiingiza katika uovu na Yesu yupo? Kwa nini kujiingiza katika uovu? Damu ya Yesu inaokoa. Chukua hatua, acha kumtumikia shetani. Yesu yupo, tena yupo hai, anaweza kukusaidia. Sasa kwa nini ukubali kuteseka wakati unaweza kukombolewa na Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako? Pendwa, mtu yoyote anayeota ndoto hii, nataka nikuambia kwamba Biblia inasema kwamba Mungu wetu sio Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Sasa kinachotokea wewe baada ya kuota ndoto hii ni kwamba unahitajika na kuzimu.
Kuzimu imekuchagua kati ya watu wanaotakiwa kufa badala ya kifo cha huyo aliyekufa. Kwa hiyo kifo kinaweza kisikupate leo, kinaweza kikupata baada ya miaka kadhaa au miezi kadhaa, ila unatakiwa kuelewa ya kwamba kuzimu imenilenga na imepanga kuniangamiza kama alivyoangamizwa huyo ndugu yangu. Mpendwa, ndoto hizi wamewahi kuziota baadhi ya wanafunzi mpaka leo hii hawana kazi, na wengine wanaishi maisha magumu, wengine wake zao, waume zao wametoroka, umeachiwa watoto, lakini kisa uliota ndoto hii. Yesu akasema mambo mengine hayawezekani bila kufunga na kuomba. Nataka nikwambie kwamba ukitaka kufunga, angalia ndoto unazoota. Funga na kuomba sawa sana ndoto ngumu ambayo inakupata.